Habari hii inatokea mkoani Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Korumba Babas. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa amefungua mkutano wa kwanza wa wasimamizi wa bima na mifuko ya hifadhi ya jamii iliyopo katika bara la Afrika jijini Arusha, huku akiitaka mifuko hiyo ya hifadhi ya jamii pamoja na bima barani Afrika kuangalia namna inavyoweza kuchangia maendeleo katika nchi zao. Lakini pia akawahimiza kuweka juhudi ya kutoa elimu kwa Afrika ili waweze kufahamu umuhimu wa bima na kunufaika nayo. Vile vile waziri mkuu amewataka wadau wa bima na wadau wa mifuko ya hifadhi ya jamii barani Afrika kuwekeza katika kuwajengea uwezo na kuwaendeleza wataalamu wa uthamini, kwa kuwa kuna uhaba mkubwa wa wataalamu hao barani Afrika yanapotokea baadhi ya majanga ikiwemo katika sekta ya anga Afrika, huku akieleza Afrika ina mthamini mmoja tu kwenye masuala ya uthamini katika ajali za ndege.
Nitoe rai kwa washiriki wa mkutano huu kwamba ni muhimu kuona uwezekano wa kujadili kwa mapana kuhusiana na namna mifuko ya hifadhi ya jamii inavyoweza kusaidia kuinua uchumi wa watu wetu na kusaidia kuondoa maskini hasa kwa wanawake, vijana na makundi maalum. Ndugu washiriki, liko swala jingine linalohusu uelewa mdogo na matumizi ya bima kwa watu wetu barani Afrika. Takwimu zinaonyesha kwamba bado tuko nyuma sana na tunahitaji kuongeza juhudi za kuweka mikakati ya pamoja ili jamii ielewe umuhimu wa bima na kutumia huduma za bima kwa ajili ya maendeleo yao. Kwa mfano, hapa Tanzania tuko Watanzania milioni 61 na tunahudumiwa na makampuni ya bima 32. Hata hivyo, bado idadi ya watumiaji wa huduma za bima ni mdogo sana. Takriban asilimia 15 tu ya Watanzania wote, asilimia 85 ya Watanzania wote bado hawatumii huduma za bima. Hii ni changamoto kwa tasnia ya bima. Hivyo ni muhimu kwa washiriki wa mkutano huu kujadili na kuweka mikakati ya pamoja kuhusu kuongeza wigo wa matumizi ya huduma za bima na kupeleka elimu hii ya bima kwa nchi zetu. Kupitia mkutano huu, naamini nchi washiriki mtaonyesha idadi ya washiriki kwenye bima kwa asilimia, ili tuone na kuweka mkakati wa pamoja wa kuongeza asilimia hiyo kwa watu wetu kujiunga kwenye bima. Sisi pia kwa Tanzania tunajiwekea mikakati ya kuhakikisha kwamba watu wengi wanapata elimu ya kuongeza matumizi ya bima. Kwa mfano, kupitia mpango kabambe wa maendeleo ya sekta ya fedha wa 2020-2030 tunalenga kufikia asilimia 50 ya Watanzania walio na miaka 18 na kuendelea ifikapo mwaka 2030 kuwa wamejiunga na bima. Aidha, kwa kupitia mamlaka yetu ya bima TIRA, tumeendelea na uandaaji wa miongozo mbalimbali inayolenga kuongeza matumizi na wigo wa matumizi ya bima hapa nchini kwetu. Kwa mfano, mwaka huu tumefanikiwa kutoa miongozo mbalimbali kama vile tafakuri ya miongozo ya ukataji bima kwa njia ya kidigitali, mwongozo wa uza bima vijana na mwongozo wa benki wakala. Miongozo yote hii inalenga kuongeza uelewa wa bima na matumizi ya bima kwa wananchi. Nawapongeza sana TIRA chini ya Kamishna Dr. Baghayo Saqware kwa kushirikiana na Wizara ya Fedha na Mipango kwa kazi kubwa ambayo mmekuwa mtabia nchi. Aidha, kwa nchi za Afrika ninashauri kwamba tuone umuhimu wa kuunganisha nguvu zetu pamoja ili kuepusha upelekaji wa fedha za bima nje ya bara letu pasipo kuwepo na ulazima. Kumbukeni kuwa umoja ni nguvu, na kikao hiki ndicho kitakuwa kikao anzilishi kujenga umoja wenye nguvu. Ndugu washiriki, nilipokuwa napata taarifa hapa, nimefurahisha sana kuona kwamba mkutano huu utahusisha mada mbalimbali zitakazotolewa na wataalamu wabobezi kwenye sekta ya bima ya hifadhi ya jamii. Na mimi nitumie nafasi hii kuwakaribisha sana wawasilishaji wetu wa mada ambao mmetoka katika nchi mbalimbali, na ni imani yangu kwamba mada hizi zitatujenga na kuchochea mijadala ambayo mwisho wake ni uandaaji wa mikakati ya kuendeleza soko la bima kwa nchi zetu za Afrika. Rai yangu kwa washiriki wote ni kwamba kuweni wasikivu, sikilizeni na changieni ili mpate masuluhisho yenye kuchochea maendeleo ya kiuchumi kwa nchi zetu kupitia sekta ya bima na hifadhi ya jamii. Ndugu washiriki, napokaribia kuhitimisha hoja yangu, Naomba nitoe rai mahususi kwa washiriki wa mkutano huu kama ifuatavyo. Moja, elimu na matumizi ya bima. Mamlaka na taasisi zetu zinazohusika na usimamizi wa bima na hifadhi ya jamii lazima muongeze juhudi za kutoa elimu ya bima ya hifadhi ya jamii barani Afrika, kila nchi kwa utaratibu wake. Hii ndio itakuwa ni jambo moja kubwa sana litakaloweza kuinua kwenye sekta hii ya bima. Na kama nilivyoeleza hapo awali, takwimu zinazoonyeshwa kwamba wastani wa uelewa kuhusu matumizi ya watu wengi barani Afrika bado ni mdogo sana. Na hiyo tunapaswa kuweka mkakati wa pamoja kuongeza idadi hii. Wale waliokuwa na dhana tofauti au potofu juu ya bima na huduma zake waweze pia kupata uelewa mpana. Mbili, ni kuhusu swala la ushirikiano. Kama mnavyofahamu, nchi zetu hizi za Kiafrika tunahitaji kushirikiana katika maeneo mengi kwa ajili ya kukuza biashara na uchumi. Mashirika ya kanda zetu mbalimbali kama vile EAC, SADC, ECOWAS na kadhalika yameonyesha nia kutufundisha kwamba umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Kwa mantiki hiyo, nitoe wito kwamba katika kipindi cha siku tatu hizi ambazo mtaendelea kujadiliana, wekeni mkazo wa kuimarisha ushirikiano wenu katika bara la Afrika, hususani katika kukinga majanga mbalimbali kwenye nchi zetu, ikiwa ni pamoja na majanga mabadiliko ya tabia nchi ambayo sasa tunashuhudia na athari zake, lakini pia na miradi mikubwa inayojengwa kwenye nchi zetu, yote ikingwe na sisi wenyewe. Tatu, swala kujenga uwezo wa wataalamu wetu. Mkutano huu ni muhimu sana na ninazo taarifa kwamba utajadili namna ya kuwajengea uwezo vijana na wanawake ili wapate uwezo wa masuala mbalimbali ya bima na hifadhi ya jamii. Nimelazimika kusema hili kwa sababu leo nimeambiwa kuna jambo linalotakiwa tufikiri zaidi, kwamba kwa Afrika nzima tuna mtaalamu mmoja tu mwenye uwezo mkubwa wa kutathmini majanga ya masuala ya ndege, na mtaalamu huyu yuko Afrika Kusini pekee. Hii sio dalili njema. Lazima tuweke mikakati ya kuhakikisha kwamba tunazalisha wataalamu wengi katika sekta zote ambazo zinahitaji kukingwa na bima, ili tuwezeshe watu wetu na waone faida ya uwepo wa bima zetu. Kama hivyo ndivyo, basi nitoe wito kwenye mkutano huu, endeleeni kuweka mikakati, jengeni uwezo wa kitaaluma na mjaribu kuweka mkazo zaidi kwa vijana, wanawake na watu wa makundi maalum, nao pia wawe wataalamu kwenye eneo hili na liweze kuleta manufaa ya kutosha. Ndugu washiriki, niendelee kwa kurejea kuwashukuru tena washiriki wote ambao mmesafiri kutoka umbali, kutoka kwenye nchi zenu kuja hapa Tanzania, na nirudie kusema kuwa sisi wa Tanzania tumefarijika kuwa nanyi kwa siku zote hizi tatu. Aidha, niwashukuru waandaaji wa mkutano huu, Mamlaka ya Usimamizi wa Bima TIRA na Chuo cha Bima na Hifadhi ya Jamii ya Afrika AICSP kwa maandalizi haya na kwa kufanya maamuzi yenu mkutano huu kufanyika hapa Tanzania.
To salute this group this morning, which is really a momentous occasion for our country, to welcome all the delegates from all over the Africa to the first and prestigious Insurance Regulators Retreat for our continent. Karibuni sana. I take this opportunity to thank you most profoundly, Honorable Prime Minister, for giving this insurance industry the attention by being here and recognizing the importance, but also gracing this most important insurance regulators retreat for our continent. I also want to thank Dr. Mwichemba, our Minister for Finance, for guidance, for supporting, and for being here with us.
It gives us a lot of confidence that the financial sector that you lead will really deliver to our expectations, and not only because it is in Tanzania, but the financial sector that is needed to deliver in our continent. I would like to thank all the government officials in this room today present. Your presence means a lot to this retreat, not only to the country, but also to the continent that we all represent and we work for. In the capacity of the organizing chair of this retreat, I know there are many people who are in this room. In the interest of time, they will be introduced by the Commissioner for Insurance. Let me say a bit about the retreat, Honorable Prime Minister. This is a retreat that allows the regulators and industry players to think about the future of insurance and social protection. Its importance is not only because of the growth of the industry, but it's also because of the need that we need to resolve exposures, risks that people are facing in all sectors, in all areas of our lives, of our businesses, whether it is in agriculture, whether it is in business, whether it is in logistics, whether it touches women, young people, farmers, and the like. It is with this kind of thinking that we know where the insurance is, but then the regulators want to really charge forward, taking advantage of the Africa Continental Free Trade Area, but also picking on some of the UN actions on the economic rights and justice. Honorable Prime Minister, as we stand here today to welcome you, to welcome everybody, we want to win as an insurance industry.
You are aware that Africa insurance industry and social protection sector is standing at a critical development juncture as the second fastest growing market in the world, posting around 6% growth rate annually. In the wake of Africa Continental Free Trade Area, Africa gross written premium potential is estimated to grow at the rate of 7% from about US dollars 155 billion to about US dollars 3,405 trillion in a span of 50 years. For this potential to be realized, regulators in the continent had no option except working together strategically in partnership to address the constraints and fast-track the growth of the insurance and social protection sector for inclusive development in Africa. This calls for connected thinking, honest and deep dialogue among stakeholders, and coordinated execution by policymakers, public and private sector in a risk management ecosystem. It is from this background we witness the theme of this retreat, the first retreat, Africa Insurance Winning Together in an Africa Free Trade Area. It is vital that we urgently discuss how regulators will collaborate and facilitate trade in the continent while ensuring industry growth and build a strategy that will support our vision, our African Union Vision 2016 of Africa We Want.
His Excellency, Mr. Prime Minister, distinguished delegates, ladies and gentlemen, the challenges of the insurance sector are numerous, but not insurmountable. We can retain, amongst others, those relating to the harmonization of our different regulations, Increasing the rate of claim settlement, increasing the rate of insurance penetration in Africa, which still remains below 3%, etc. OISA remains confident that with the input of all, we will overcome these challenges. With his and together, we will go further. His Excellency, Mr. Minister of Finance and Planning, we kindly appeal to you to be our faithful spokespersons to other African ministers in charge of the insurance sector to ensure that the resolutions reached at this meeting are implemented in each jurisdiction for the benefit of policyholders and beneficiaries of insurance and capitalization contract.
And that explains why we are here, because the agenda of the retreat is a continental matter. Hence, of course, the mission of the African Insurance Organization. Number two, AIO pitches for intra-African African integrated trade in services. And a number of topics which are going to be discussed here are on those are based on that. Thirdly, AIO supports the Africa Free Trade Area vision, and insurance is a great enabler for that integration process. And of course, we are also looking at the curbing of capital flight or insurance flight, which is at the heart of AIO. Later on, we are going to have presentations to this effect. Honorable Prime Minister, this is your occasion. Thank you very much for giving me this opportunity to say hello to everybody. To the MC, I know Kiswahili, but from Kenya.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.